Kwanza kama Mtanzania na Watanzania wenzangu popote pale walipo, tupeane pole kwa matokeo tuliyopata jana baada ya kuwa tumethubutu kuja kwenye mashindano ya fainali za AFCON baada ya kuwa tumekaa kwa muda mrefu wa miaka takribani 40 na hatimaye tukafanikiwa kuja kwenye fainali hapa nchini Misri, kwenye jiji la Cairo. Hiyo peke yake kuja kwenye fainali naweza kusema ni achievement, ni mafanikio kwa sababu CAF ana nchi wanachama takriban 56, lakini katika nchi 56 kwa utaratibu wa sasa wa mashindano haya CAF imeamua kuongeza timu kutoka zile za awali 16 kwenda mpaka 24. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wakati CAF ikiwa imeintroduce mashindano ya fainali kuwa na timu 24, na sisi tumebahatika kuwa miongoni mwa timu 24 ambazo zimekuwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi sisi kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye finals ama kwa maana finalist. Hilo peke yake lazima tukubali ni hatua, ni mafanikio. Tumekuwa tukijaribu miaka yote takriban hiyo iliyopita toka walipokuja kina Sachira Tenga, Jela Mtagwa, Daso Mkebe, Charles Boniface Mkwasa, Richard Adolf na wengineo ambao wametangulia mbele ya haki. Hatujawahi tena kuja kwenye mashindano haya, lakini tumekuwa na majaribio mengi, attempts nyingi za kuja kwenye fainali hatujapata. Kwa hiyo nasema kuwepo tu kwenye fainali nchini Misri ni mafanikio, ni hatua ambayo kitaalamu ama kwa tafsiri ya haraka maendeleo ya michezo naweza kusema kuna hatua fulani tunaipiga, kuna maendeleo fulani yanatokea, kuna mapinduzi ndani ya mchezo wa mpira wa miguu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikija kwenye mchezo wa jana ambao ulikuwa ni mchezo wa pili kwenye kundi C, kwa bahati mbaya sana tumepoteza ile mechi baada ya kufungwa mechi ya kwanza na Senegali. Mechi ya kwanza ilikuwa ni nzuri, imeshazungumzwa kwa kirefu, wataalamu wamezungumza, waandishi wa habari wamesema, wachambuzi tumezungumza. Kwa hiyo tulitarajia kuona kitu tofauti kwenye mpira wa jana, na kweli mechi ya jana ilikuwa ni tofauti na jinsi tulivyoona mechi ya kwanza. Mechi ya jana ilionyesha zile siku baada ya kucheza mchezo wa kwanza tukaja kwenye mechi ya jana, Mwalimu Amunike na wasaidizi wake kuna kitu walikifanya based on football technique na football tactics, kiasi kwamba jana tumeona shape tofauti ya timu, lakini tumeona form tofauti ya timu yetu. Kwa hiyo imecheza vizuri tofauti na mechi ya awali, na ni kwa sababu hiyo tumeona baadhi ya vitu vya msingi sana vimejitokeza. Moja, wachezaji wetu jana walionekana kujiamini. La pili, walicheza kwa maelewano zaidi tofauti na mechi ya awali. La tatu, mpira wenyewe ulibadilika, playing style, mfumo wa uchezaji ulibadilika sana. Sina maana ya formation, lakini kulikuwa na discipline fulani ya uchezaji kwa maana ya pasi nyingi zenye kufika, mpira mwingi uliokuwa unachezwa chini, kiasi kwamba tumeona hata movement ya idara zote ikiwa collective, ikiwa pamoja. Tumeona uwezo mzuri wa walinzi, viungo walivyocheza kazi zao vizuri, lakini mwisho wa siku mawasiliano mazuri kati ya idara ya nyuma, katikati kwa maana ya viungo na washambuliaji. Mwisho wa siku tukapata mabao mawili ambayo yalikuwa ni mazuri kabisa, wala hayakuwa kubahatisha, yalikuwa ni magoli yaliyotengenezwa. Kwa hiyo hii imetupa sura kwamba Mwalimu Amunike na wasaidizi wake walistudy kitaalamu, tunasema kwenye performance analysis, waliobserve vizuri ule mchezo, walifuatilia vizuri kwa maana hiyo, wakakaa chini wakatafsiri vizuri. Baada ya kutafsiri wakafanya uchambuzi ambao ulipelekea fanya maandalizi kuja kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumecheza kwa kiwango ambacho kwa kweli tulionyesha ni mechi ya kuburudisha, lakini ilikuwa imejaa ushindani mwanzo mwisho. Ukizingatia Kenya sio timu dhaifu, sio timu nyembamba nyembamba, sio timu ambayo ni rahisi kiwango kile, ni timu ambayo kama nchi wamepiga hatua kwenye soka la bara la Afrika na hususani ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Pamoja na kwamba tumetoka eneo moja, lakini bado ni nchi ambayo tunaiheshimu, inaonekana kukomaa na inakiwa na mipango endelevu. Ukiona na idadi ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya Kenya ni wengi kama sisi jinsi tulivyo, lakini unaweza kuona hata quality ya wachezaji wao kidogo iko vizuri. Kwa hiyo jana tumecheza kiasi ambacho tumeweza kuimudu timu ya Kenya na hatimaye tukapata matokeo ya goli 2 kabla ya kwenda mapumziko. Lakini nilichokiona kikubwa ambacho kimeigharimu timu yetu kwenye mechi ya kwanza na mechi ya jana ni mambo manne makubwa. Jambo la kwanza ni uzoefu mdogo kwenye mechi kubwa na ngumu za kiwango hiki. Unapozungumza AFCON finali, maanake ni kwamba unazungumza mpira wa level ya kwanza ama daraja la kwanza kwa maana ya timu za taifa barani Afrika, lakini ni mashindano yenye hadhi kubwa kuliko mashindano mengine yoyote ambayo tunazungumza ya mpira yanayosimamiwa na CAF. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wachezaji wetu walionekana kuhisi kwamba wao wanacheza na timu kubwa.
Na hii inatokana na mambo ambayo hayafichiki. Moja ni vile viwango vinavyotolewa na FIFA vya kila mwezi. Hivi tunapokuja Cairo hapa kwenye kundi letu che, sisi ndio tulikuwa tunaonekana kwa viwango vya mwezi Juni tarehe 14 mpaka 15 ndo FIFA alitoa hizo takwimu. Sisi ndio tulikuwa wa mwisho, tukitanguliwa na Senegali kwenye kundi letu, anafuata Algeria, anakuja Kenya, sisi tunakuja wa mwisho Tanzania. Sitaki kutaja positions kwa maana ya CAF na FIFA, lakini inaonekana kwamba sisi kwa ubora tuko mwisho katika kundi letu. Hii kisaikolojia ina impact kubwa, na hiyo impact tutaiona hata kwenda kwenye fainali. Tutaona tu atakayeibuka kuja kuwa bingwa hawezi kutoka nafasi za nyuma sana, atakuwa ni miongoni wale ambao ni bora kwenye soka la bara la Afrika. Kwa hiyo pale tunachokipata kikubwa ni meseji ya ukweli wa maandalizi na mipango ya muda mrefu ambayo inalenga timu kuifanya iwe bora katika soka la Afrika na dunia kwa ujumla wake. Jambo la tatu, kwa wachezaji wetu walionekana wao kama wao kuwa na utofauti mahali fulani ukilinganisha wachezaji wa timu za wenzetu. Walikuwa wanaonekana kukosa, wana mbinu, wana skills, individual skills, lakini application, matumizi ya uwezo binafsi kwa muda wote yalikuwa yanakatika katika. Yaani mtu ni yule yule, lakini baada ya muda fulani unamwona acheze kama alivyoanza. Baada ya muda fulani anarudi kwenye aina fulani ya uchezaji. Baada ya muda fulani anakwenda kwenye peak tena. Sasa ile up down, up down mara nyingi inapunguza consistency ya mchezaji kuonekana ni yule yule muda wote. Tunasema uniform play, uniform tactic and technique in play. Sasa ile inaleta mawimbi ama kupanda na kushuka kwenye uwezo wa mchezaji. Na ikishajitokeza vile, maana yake upande wa pili wa shilingi wanatumia advantage. Kwa mechi ya jana tumeona kilichojitokeza mpaka tukafungwa yale magoli. Yale magoli yalirudi kwa sababu ya experience, na wao wamepata magoli kwa sababu ya experience. Sasa unaweza ukaona hiyo tofauti yake. Yule Olunga, Michael Olunga aliyofunga goli mbili, alikuwa anaonekana kabisa kwamba anacheza amerelax muda wote, na kila alichokuwa anakifanya alikuwa anaonekana kuwa na uhakika nacho muda wote, na alicheza mwanzoni akiwa kama center striker, baadaye akaondoka mbele ya goli akaa anahamia kulia, anakuwa kama kiungo mchezeshaji kutoka kulia. Baadaye akagundua kidogo backline upande wa kushoto wa kwetu kwa Faridi Musa na Gadiel Michael, na Erasto Nyoni alikuwa na cover eneo lile, akaona ni kugumu, akarudi chini kidogo, akaanza kwenda tena upande wake wa kushoto. Kwa hiyo unaweza kuona mchezaji ambaye mwenyewe kama yeye alikuwa na uwezo wa kusoma mchezo na akautafsiri na akacheza kwa faida ya timu yake, kitu ambacho kwa upande wetu hakikuwa na wachezaji wengi, na hii yote ni kwa sababu ya experience. Lakini jingine kubwa ninaloliona ni mentality, ni mindset ya wachezaji wetu kuamini kwamba tunacheza na timu ambazo ziko bora kuliko sisi. Mwisho wa siku, pamoja na juhudi za benchi la ufundi, pamoja na juhudi za mchezaji mmoja mmoja, lakini kuna wakati tulionekana kama vile tunachoka, japo hatukuwa tumechoka, lakini kwa sababu ya kukosa comfortability kwenye brain. Ubongo ukishaamini kwamba kitu fulani kiko hivi, mara nyingi hata kama unaweza ukifanya kwa maana ile physical capacity, unaweza ukashindwa ukifanya kwa sababu mentally ile mental toughness imekuwa affected, imeathirika kwa namna fulani. Kwa mimi nadhani tumeweza kufanya tulichokiweza kwa uwezo wetu wote. Wachezaji wetu walikuwa wazalendo sana, wamejitolea kwa ajili ya taifa lao, wamejitolea kwa ajili ya nchi yao, na sisi wote tulishuhudia baada ya ule mchezo kuisha. Licha sisi wote kusikitika, tulikuwa kiwanjani kwa majukumu mbalimbali pamoja na mashabiki wetu wengi waliofurika wa Tanzania waishi hapa Cairo, lakini wao wenyewe wachezaji niliwaona watatu, wanne, watano wakitoa machozi, kitu ambacho kilinionyesha kwamba wameumia mno, ukizingatia kwamba hii ni golden opportunity, hizi ni nafasi ambazo ni chache sana kutokea. Lakini kama uhai upo, wote matokeo tumeyaona yametuma kama taifa. Ninaamini sote kama wadau, nchi kama nchi, tunahitaji sasa kuamini kwamba ili tufanikiwe, tufike mbele, tufike kwenye mafanikio ya kutosha kama wenzetu, lazima tukufanye comparative study, detailed comparative study, wenzetu wamefikaje pale, maana haikutokea tu kwa bahati mbaya. Alafu na sisi tupite kwenye njia zile zile tuweze kuona kwamba tunaweza tukafanya nini. Sio jambo la kesho au kesho kutwa, lakini lazima tuwe na juhudi kubwa za makusudi ili soka la Tanzania litoke hapa lilipo liende mbele. Kwa hiyo tunahitaji utendaji zaidi kuliko labda kuzungumza zaidi. Naweza kusema tu kwamba Erasto Nyoni kwenye timu ya taifa Tanzania ana sifa mbili kubwa. Ana sifa ya kwanza kama mchezaji mwandamizi, tunaita senior player, lakini ana chezaji nyingine, sifa nyingine kama mchezaji muhimu, key player. Na uwepo wa matokeo mazuri ya jana Kwenye first half ni uwepo wa Erasto Nyoni kwenye nafasi ile, na timu jana ilionekana imebalance, kulikuwa na team balance. Kwa hiyo kutoka kwa Nyoni, mimi binafsi nilibaini kabisa kwamba kungeweza kutupa tatizo, sababu timu ina shake. Sifa Erasto Nyoni kiwanjani kiutendaji ni mchezaji anayetulia mno na ni wakati wote anacheza kwa viwango ambavyo vinaendana na mazingira ya mchezo jinsi ilivyo.